Pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba tunakuinua, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe ni Mungu wetu, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba tunakuinua, twasema pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Piga makofi mazuri. Piga makofi, piga makofi. E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe ni kimbilio, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba tunakuimbia, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe ni Mungu wetu, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba tunakutukuza, twasema pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Uliumba jua na mwezi, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe ni Jehova Shama, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Wewe ni Jehova Jireh, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Hallelujah. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. You may be seated.
Unaweza ukaketi chini.
You may be seated.
Unaweza ukaketi chini.
We want to thank God this morning.
Nataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo.
And God has been faithful in our life.
Maanake amekuwa mwaminifu kwa maisha yetu.
And I can see He has taken good care of everyone among us.
Naweza ona ametulinda, tuko salama.
Even those who are watching us across the nation from the world.
Hata wale ambao wanatutazama kutoka dunia mzima.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We want to go straight to the Word of God.
Tunaenda moja kwa moja hadi kwa neno la Mungu.
And I know God is going to bless us today.
Ninajua Mungu atatubariki leo.
It's always the joy to share the Word of God with you.
Ni furaha kila mara kukuwa na neno la Mungu pamoja nanyi.
We are reading from the book of 1 Timothy,
Leo tunasoma Timotheo wa kwanza
chapter 4, verse number 12.
mlango wa 4 mstari 12.
I have said 1 Timothy chapter 4,
Nimesema Timotheo wa kwanza 4,
verse number 12.
yani mstari 12.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The title of our message this morning
Mada ya ujumbe wetu asubuhi ya leo
is living a life of example.
ni kuishi maisha ya kielelezo.
To living a life of example.
Yaani kuishi maisha ya kielelezo.
I want to tell you this morning, every Christian is supposed to live a life of example.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo kwa kila Mkristo inafaa kuwa kielelezo Katika maisha.
You need to lead a life of example.
Inafaa uishi maisha ya kielelezo.
Hallelujah.
Amen.
I am saying every born again Christian
Ninasema kila Mkristo ambaye ameokoka
should live a life of example.
inafaa aishi maisha ya kielelezo.
The question I'm going to bring to you this morning
Swali ambalo naomba nalo changamoto asubuhi ya leo
is, what kind of example are you?
ni je, wewe ni kielelezo kipi wewe uko?
Every Christian needs to ask themselves this question every day.
Kila Mkristo anafaa jiulize hili swali kila siku.
What kind of example do I have to those who are around me?
Je, wewe ni kielelezo kipi kwa wale ambao wamekuzunguka?
Hallelujah.
Amen.
It is usually recommended
Mara mingi huwa inakuwa ni kawaida kuwa
that every Christian
kila Mkristo
examine themselves now and now and again
wajiangalie wenyewe kwa mara kwa mara
and to see if they are a good example to those who are around them.
na waone kama wao ni kielelezo kizuri kwa wale ambao wanawazunguka.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you an example to those who are around you?
Je, wewe ni kielelezo kwa wale ambao wanakuzunguka?
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to be an example to all of you.
Ninataka nikuwe kielelezo kwa nyinyi wote.
I need to be an example to each and everyone among you.
Nahitaji kuwa kielelezo kila mmoja kati yenu.
I want to tell you this morning, a Christian should be a living sermon.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Mkristo inafaa kuwe ujumbe ambao unaishi.
Let me say that again.
Wacha nirudie ile.
You need to become a living sermon.
Inafaa ukuwe ushuhuda unaoishi.
Praise the Lord.
Amen.
You need to be a living testimony.
Inafaa ukuwe ni mshuhuda ambaye anaishi.
You need to be a living testimony.
Kwa hivyo uwe mshuhuda ambaye anaishi.
Let me repeat that again.
Wacha nirudie tena na tena.
A living testimony.
Mshuhuda anayeishi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you a living testimony?
Je, wewe ni mshuhuda?
A Christian should be a walking biblical message.
Mkristo inafaa kuwe ni ujumbe ambao unatembea wa kibibilia.
This needs to be repeated again and again.
Na hii inafaa irudiwe tena na tena.
A walking biblical message.
Yaani ujumbe wa kibibilia ambao unatembea.
Hallelujah.
Amen.
A role model.
Yaani kielelezo.
I have said that a role model.
Ninasema kuwe kielelezo.
A role model.
Kielelezo.
Are you a role model?
Je, wewe ni yule ambao unatazamiwa?
A free human daily devotional. A free human daily devotional.
Ambao una uhuru wa ya kiumini.
Hallelujah.
Amen.
A free human daily devotional.
Yaani uhuru wa kila siku wa kiumini.
Praise the Lord.
Amen.
A Christian should be a written message.
Mkristo inafaa kuwe ni ujumbe ambao umeandikwa.
A written message in which
Yaani ujumbe ambao umeandikwa
women,
ambao wanadada, wanawake,
teens,
mabinti, wanarika
youth, and men alike
na pia wanaume
may all see and read and be inspired every other day.
wanaweza wakakuona kwa kusoma na pia kupendezwa kila siku.
To read and know every other day.
Yaani kusoma na kujua kila siku ina ile ingine.
Let me tell you this morning.
Wacha nikwambie asubuhi ya leo.
Let me tell you this morning.
Wacha nikwambie asubuhi ya leo.
You need to be an authentic message to everyone who is around you.
Unahitaji kuwa ujumbe wa kiuwazi kwa kila mmoja ambaye anakuzunguka.
Hallelujah.
Amen.
A sermon which is in action.
Yaani ushuhuda ambao unafanyika kazi.
Hallelujah.
Amen.
I am saying a sermon, a message which is in action.
Nimesema ushuhuda, ujumbe ambao ina matendo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, without saying a single word,
Wacha nikwambie, bila kusema neno lolote,
those around you will see and hear your example loud and clear through your actions.
bila hata kusema neno lolote, wale ambao wanakuzunguka watatazama tu na kuona matendo ambayo yako hai.
I want you to remember the message today.
Nataka ukumbuke ujumbe wa leo,
Being an example to everyone around you.
kukuwa kielelezo kwa wale ambao wanakuzunguka.
Are you an example?
Je, wewe ni mfano?
Are you an example?
Wewe ni mfano?
This morning, I want you to know that you need to become an example.
Asubuhi ya leo Nataka ujue kuwa inafaa ukuwe mfano.
Hallelujah.
Amen.
The Bible has taught us clearly,
Biblia imetufunza kwa uwazi,
if in the scriptures we have just read,
kama tuko maandiko ambayo tumesoma,
don't let everyone look down on you
usije ukaruhusu kila mmoja akikudharau,
because you are young.
manake wewe ni mdogo, labda wewe kuwa ni mdogo,
Because you are young. But set an example for the believer.
lakini sasa weka tu kuwe kielelezo kwa waumini,
Set an example for the believer.
kuwa kielelezo kwa waumini katika maongezi, katika maisha, katika upendo, katika imani, na pia katika kutokuwa na dhambi.
In speech, in life, in love, in faith, and also in purity. I want to tell you, Paul is telling each and everyone among
Nataka nikwambie, Paulo anaambia kila mmoja wetu
that we need to set an example.
kuwa inafaa tuwe mifano,
Be exemplary.
kuwa mfano.
Paul instructed Timothy,
Paulo alimwelekeza Timotheo,
you are here instructed to be like that.
na pia inafaa uelekezwe vivyo hivyo.
If you are a Christian, and I believe each and everyone among us is a Christian,
Kama ni Mkristo jinsi tulivyo sisi wote, nataka nikwambie,
I want to tell you, your primary role
jukumu lako la kwanza
is to set a Christ example in every respect.
ni kuweka mfano wa Kristo katika kila heshima.
In speech, the Bible is telling us,
Yaani Biblia inatuambia katika maongezi,
in speech, let me repeat that again.
katika maongezi, wacha nirejee pale.
There are some people, when they speak,
Kuna watu wengine wanapoongea
they speak bad things.
wanaongea mambo machafu,
They speak things which you do not even want to hear.
wanaongea mambo hata huwezi